Wa aina yoyote wa propaganda zilizozungumzwa jana na Mheshimiwa Mrema. Binafsi ninaamini kwenye ukweli na ukweli utatuweka huru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kiasi fulani ninaamini na naomba niendelee kuamini kuzeeka sio kukua. To grow old is mandatory, but to be wise is optional. To grow old is mandatory, but to be wise is optional. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaamini katika kumcha Bwana kunakuwa ni chanzo cha maarifa. Kabla sijatamka neno lolote, Mheshimiwa Mwenyekiti, namwomba Mungu awe mlinzi kinywani pangu na mngojezi mlangoni pa mdomo wangu. Lord, place a guard at my mouth, a sentry at the door of my lips. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaongea neno lolote, ninatafakari ninaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani, halafu itatokea nini. Hii ni tautology kwenye mathematics. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu, ni rai yangu kwa Watanzania wote wachague viongozi wenye uwezo, wacha Mungu, wa kweli na wenye kuchukia propaganda, ubaguzi, chuki, ubinafsi na ufisadi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mwenyekiti wa chama, nafanya kazi nchi nzima ya Tanzania na nafanya kazi za kisiasa kwenye maeneo mbalimbali. Huko kote sijawahi kutuhumiwa kwa ubaguzi wa aina yote. Iweje nituhumiwe kwa ubaguzi katika jimbo moja Tanzania, jimbo la Vunjo? Kulikoni, kuna nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya viongozi walioko madarakani sasa wanadai kuwa wana hati miliki ya maeneo wanayoongoza. Dhana hii siyo sahihi, Mheshimiwa Mwenyekiti, bali nataka kuhakikishia Watanzania wenye hati miliki na nchi yao ni Watanzania wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa heshima kubwa naomba kuwasilisha.